Sarah Muthoni ambaye ni mshukiwa wa pili katika mauaji ya familia ya Nicholas Warunge alifikishwa kotini mapema leo. Aidha, mahakama haikuweza kusikiliza kesi hiyo kwani upande wa upelelezi ulisema kuwa bado haujapata ripoti kamili ya hali ya kiakili ya mshukiwa wa kwanza Lawrence Warunge, na hivyo wakaomba mahakama iwape muda zaidi wa kuwawezesha kupata ripoti hiyo.
First suspect continue with that assessment today as scheduled. So mentioned tomorrow. Second suspect remanded.
Mahakama kupitia hakimu Patricia Gichohi ilikubali ombi hilo na kuagiza washukiwa wote wafikishwe kwa pamoja mbele ya mahakama hapo kesho. Muthoni ataendelea kuzuiliwa na maafisa wa polisi hadi Jumanne ambapo atarejea tena mahakamani kusomewa mashtaka dhidi yake sawia na mshukiwa wa kwanza. Hayo yanajiri huku mwanamke wa miaka 36 akifikishwa katika mahakama moja huko Kirinyaga kwa kuhusishwa na mauaji ya mtoto wake wa kiume. Mariam Wambui anadaiwa kumtoa uhai mtoto wake Collins Thiaka wa miaka 5 wiki jana baada ya kumfanyia kitendo alichodai ni cha kumtoa mapepo.
Hawa watu wakati walifanya hawa maneno yao, walifanya maneno yao kwa nyumba na hakuna mshirika hata moja, hata mimi pia na wako na namba zangu hawakunihusisha huko. Kwa hivyo kama ni mapepo inatolewa, kama ni maombi inaomba huko kwao, hawakunialika. Mimi kama mchungaji hawakunialika.
Aidha, afisa wa upelelezi Boaz Serem aliomba mahakama kumpa siku 7 za kufanya uchunguzi, ikiwemo kumfanyia mshukiwa uchunguzi wa kiakili.
The IO is granted 7 days within which to complete investigations. The suspect shall in the meantime be remanded at Sagana Police Station.
Wambui atasalia rumande hadi tarehe 2 mwezi ujao, wakati ambapo anatarajiwa kurejea tena kotini. Nixon Kisaka, K24, saa 1.